Mkurugenzi wa Konde Music Worldwide Harmonize pamoja na sigara. Leo ni headline moja tu inasumbua, lakini kumbuka siku kama ya leo ni kumbukizi ya kifo cha mwasisi wa mziki wa reggae anaitwa Bob Marley ambaye alifariki mwaka 1981 huko Mei 11 kwa ugonjwa unaojulikana kama saratani, moja kati ya ugonjwa ambao unaambiwa ulichangiwa pia na matumizi makubwa ya utumiaji wa sigara na kubwabwege, mnaitaga hivyo, yani matumizi ya bangi, unajua zile. Bila kusahau pia siku kama leo Bob Marley baada ya kufariki alituachia watoto wasiopungua 11 na Blaza alifariki akiwa na miaka yake 36. Kwa hiyo takubali tu pia kwamba Bob Marley pia alikuwa bado kijana hivyo yani. Sawa, Harmonize leo ameupiga mwingi bro, cause ni muda mrefu tumekuwa tunasikia story ya Harmonize kutamani kuinvesti kupitia sigara. Story hii ilianzia kwenye kodi ambayo amekuwa anatembea nayo sasa hivi, au swag kwa upande wake, ile ambayo anaitumia akiwa anakohoa pale ambapo anataka kupiga intro kwenye ngoma zake. Hasa juzi kati utakubaliana pia na mimi, nafikiri ni miezi kadhaa imepita, ulikuwa unasikia story tofauti tofauti tu kwamba bro ni kama anatumia pia ule mzigo mwingine, ile ambayo tumekuwa tunakatazwa na government. Unajua wabunge pia wamekuwa wanapigania mzigo uruhusiwe hivi. Unadhani kuna uzuri gani ama kuna ubaya gani endapo itaruhusiwa pia kubwabwege? Mnaitaga hivyo wanangu au vipi? Hii ni bange, tena mbele turudi nyuma, inabidi tuiweke wazi tu. Moja kati ya story pia imekuwepo sasa hivi ni wabunge wamekuwa wanapigania kama vipi bwana iruhusiwe, kwa sababu hata hospitali inatumika pia nyakati fulani za kudunga watu ili waweze kupigwa ganzi kwa ajili ya operation au vipi? Hayo yalikuwa ya kwangu. Ya Harmonize ni haya hapa. Harmonize ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kiundani zaidi ni kwa namna gani sasa hivi ana wish ama anatamani kuinvest kupitia kodi hizi ama kupitia zao hili, nafikiri ni tumbaku hizi ndo zinazalisha sigara. Sasa nafikiri Harmonize yeye anataka kuinvest kwenye kiwanda kabisa cha sigara, lakini moja kwa moja alichokizungumza sio yeye kutaka kuinvest kwenye kiwanda cha sigara, anatamani kupata mtu ambaye watashirikiana. I think anatamani kupata tajiri ambaye atainvest kupitia yeye kuanzisha hiyo sigara. And hapa nafikiri alichoamua kukitumia Hamo ni jina, kwa sababu hii sigara endapo itaanzishwa, nafikiri tumekuwa tunaona baadhi ya taasisi au wasanii ambao inaanzishwa bidhaa kwa kutumia jina lake, zeni kunakuwa kuna mambo za hisa na vitu vingine kibao. Wafanyabiashara hapa mtakuwa mnaelewa nazungumzia kitu gani. Kwa hiyo namna ambavyo Harmonize amezungumza kutaka kuinvest kwenye bidhaa hii ya sigara, utakuwa unanielewa ni kitu gani ambacho mimi nakizungumzia, anataka kuinvest kwenye hali gani. Yani amezungumza hivyo. Kuna bro hapa naona amesema, Blaza kaka Chibu D Diamond Platnumz, hemu njoo invest kwa janja hapa tupige biashara. Diamond Platnumz amekuwepo kwenye investment tofauti tofauti. Kuna bidhaa fulani hivi za karanga tunazikumbuka. Karanga ilienda poa, lakini kuna Chibu D perfume ile pale ilifanya poa Chibu. Lakini biashara nyingine ambazo zimekuwa zinampa Chibu kipaumbele ni kama hivi ambavyo tunaona sasa hivi anamiliki ma online media, lakini kuna FM radio na TV zinazotumia Wasafi, and alisema pia hajawekeza peke yake. So hii ni mfano wa Harmonize ni kitu gani anachotaka kukifanya. Sasa ukiachana na ile tangazo la sigara yenyewe ambalo huwa tunakutana nalo, yani kwamba onyo ni hatari, usiivute kwa afya yako, unajua zile. Sasa Hamu alizungumza pia juzi kati kwamba anafikiri sigara kuna vitu fulani ambavyo haviko poa, zinaletea madhara sana wana mtaani au wazee wetu. Yani ile pale ile unaambiwa kwamba ukiona mtu anavuta au ana ulena fulani utaona anakohoa na nini. Sasa Hamo yeye Harmonize mzigo wake wapo. Haya bwana, sawa. Harmonize anasema mzigo wake anataka kuleta hii sigara yake, yani huwezi, yani anataka punguza hizi mambo za kukohoa na nini, yani hivyo mzigo kae, yani kuna kukohoa fulani hivi zisiwe nyingi, unajua mtazamaji yani bidhaa yake ina utofauti wake, anataka ulete na kalaza kake fulani hivi kakikonde konde music kale, unajua. Sasa Ni story ambayo pia ina make headline sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. By the way, pia ni vizuri kama nitakupitisha moja kwa moja kwenye alichokiandika Hamo ili mambo yasiwe mengi bwana. Maanake unaweza kuona kama na kupitisha pitisha tu, lakini ni vizuri pia is better kama nitapita kwenye kile ambacho amekiandika huyu Makonde kupitia ukurasa wake wa Instagram, namna ambavyo yeye anakwenda kuinvest kwenye hii sigara sasa hivi. Ni story nzuri pia kwa ndugu zetu wa upande wa pili, watumiaji wa mzigo huu hapa. Anaandika ifuatavyo Harmonize. Anasema, I need someone to put some serious investment. Let's do this together. There is no power of doing this alone. I need big partnership. Kila mtu anajua kiasi gani mtaa unasubiri hii kitu kwa hamu. Anaitwa Harmonize bwana. Sijui ni kwa kiasi gani mtaa unasubiri hii kitu, lakini yeye amezungumza Harmonize. Sasa najua wewe unajua pia mtaani kwako mnasubiri kwa hamu kiasi gani mzigo huu hapa kutoka kwa jeshi Harmonize. Anasema nitajipanga mwenyewe wanangu, kama vipi, sio mpaka waje wa China au vipi vipi, hii mimi naianza nayo mimi mwenyewe. Harmonize anasema hapa yeye ikiwezekana hana muda wa kusubiri eti waje wa China sijui ndo alete mzigo au vipi. Afu tumbaku sinalimwa hapa Bongo. Hivi sigara inatengenezwa na vitu kama hizi hapa, tumbaku na nini kingine. Unaweza ukashare na mimi pia kupitia press ya comment hapo down, ukaniambia pia muunganyiko wa sigara mpaka inakamilika vitu gani zinakaa hapo ndani. Mimi nitafanya uchunguzi vyangu niweze kujua kama time itaruhusu, pia nitakujulisha ni vitu gani vinaunda sigareti. Harmonize kutoka Konde Music Worldwide amezungumza pia kuja na biashara hii hapa ya sigara, yaani kuanzia maganda, kuanzia cover la nje la sigara mpaka ndani, mzigo huu unatengenezwa na jeshi, alafu jina tutajua inaitwa sigara gani. Achana na hizo sigara bwege wanangu mnaziitaga huko mtaani hivyo yani. Sema nini kwa leo, mimi nimepoa na hii hapa, afu nimeenjoy pia kuzungumza kitu ambacho Konde Boy ametamani dunia ifahamu, anakwenda kufanya makubwa kupitia investment ya sigara Tanzania. Mimi naitwa Samba, inaitwa HOT Hot Chamber. See you next time, I'll be back soon.